Tumezungumza mambo mengi sana, lakini kama hatutakuwa na utawala bora katika sekta ya madini, tunaweza tukashindwa kufika tunapotaka kwenda. Sasa upande naozungumzia mimi ni taasisi ya TEITI ambayo ni taasisi inahusika na uhamasishaji wa uwazi na uwajibikaji katika rasilimali za madini, mafuta na gesi asilia. Taasisi hii iko chini ya Wizara ya Madini, imeanzishwa tangu mwaka 2009 na imekuwa ikifanya kazi ya kutoa taarifa mbalimbali zinazohusu mnyororo mzima wa uongezaji thamani wa madini, mafuta na gesi asilia. Lengo lake ni kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na taarifa sahihi kuhusu rasilimali zao, zinatumikaje, zinatunufaishaje, zinatoa ajira kiasi gani na mambo mengine kama hayo. Sasa kwa nini tumeamua kuwa na taasisi hii kama nchi? Taasisi hii ilianzishwa baada ya Tanzania kujiunga na taasisi ya kimataifa ya kusimamia ubora wa uwazi na uwajibikaji katika kusimamia rasilimali za madini, mafuta na gesi. Na lengo lake ni kwanza, kuboresha mazingira ya uwekezaji, kuongeza mapato ya kikodi na yasiyo ya kikodi kwa sababu taarifa ziko sahihi, kuchagiza maendeleo ya kiuchumi na kufanya maboresho katika usimamizi wa rasilimali. Pia kikubwa zaidi, kupunguza mianya ya rushwa kwa sababu taarifa ziko wazi, kila mmoja anajua, na kujenga dhana ya uwazi na uwajibikaji katika uvunaji wa rasilimali zetu. Sasa kinachofanyika ni kwamba TEITI huwa inatoa taarifa kila mwaka. Taarifa ile inakuwa kwanza na taarifa ya usuluhishi inayoonyesha serikali imekiri kupokea kiasi gani cha pesa kutoka kwa makampuni ya uziduaji, makampuni ya madini, mafuta na gesi. Lakini pia taarifa inayoonyesha makampuni yameripoti kwamba yamelipa kiasi gani kwa serikali katika vitu tofauti: kodi, mrabaha, ada za ukaguzi, ada za leseni na mambo mengine yote. Lakini pia taarifa ile inakuwa na taarifa ya uzalishaji wa madini yaliyozalishwa nchini, ili kila mwananchi afahamu kwamba nchi yetu kwa mwaka huu tumezalisha madini fulani kwa kiasi hiki na mauzo ya nje ya nchi yamefanyika kwa kiasi hiki. Kwa hiyo serikali imepata pesa kutoka kwenye mauzo ya madini au mafuta au gesi kwa kiasi hiki. Lakini pia inatoa taarifa ya ajira kuonesha kwamba migodi yetu, makampuni yetu ya gesi yameajiri watu kiasi gani, ambapo wazawa ni wangapi na wasio wazawa ni wangapi. Lengo ikiwa kuhakikisha kwamba hatuna malalamiko ambayo hayana taarifa sahihi. Lakini pia inatoa taarifa ya ushiriki wa mashirika yetu ya umma katika uvunaji na matumizi ya hizi rasilimali, kwa maana ya kwamba tunatoa taarifa kuhusu ushiriki wa STAMICO, ushiriki wa NDC, ushiriki wa TPDC katika uvunaji wa hizi rasilimali. Na mwisho kabisa tumekuwa na mipango mingi kwa baada ya kumekuwa na concern kubwa kwamba hizi taarifa mnatoa, lakini mbona taarifa za wachimbaji wadogo wa dhahabu hatuzioni? Kuanzia uanzishwaji wa masoko tumekuwa na ongezeko kubwa la taarifa zinazohusu uzalishaji wa dhahabu kwa wachimbaji wadogo. Kwa hiyo kwa ripoti zetu mbili za nyuma, mwaka 2019 na 20 na mwaka 2021, tunajaribu kuonesha kiasi cha dhahabu kilichozalishwa na wachimbaji wadogo na ni asilimia ngapi ya dhahabu yote iliyozalishwa nchini. Sasa tunataka kwenda mbali zaidi. Tunataka kuwa tunaripoti namna ambavyo wachimbaji wadogo katika aina zao za madini wanazozichimba wanaweza kuongeza fursa zaidi za kunufaika na kuhakikisha kwamba manufaa ya rasilimali zetu yanabaki hapa. Lakini pia tunataka kuanza kutoa taarifa za kuonesha malipo ya mazingira yanayofanywa, kwa sababu kama mnavyojua uvunaji wa rasilimali kama madini una athari sana kwa mazingira. Sasa tunataka kuwa tunatoa taarifa ambayo inaonesha, je, faida tunazozipata kwenye madini zinalingana na ile athari ambayo tunasababisha. Lakini kingine kikubwa, tunaanzisha saizi mfumo wa kielektroniki ambapo makampuni ya uziduaji, kwa maana ya makampuni ya madini, ya mafuta na ya gesi, yatakuwa yanajaza taarifa zake huko na serikali inajaza taarifa zake huko. Tunalinganisha, je, wanachokisema makampuni ndicho serikali inakisema? Pia tunataka kuhama kuanza kutoa taarifa. Tumepata pia concern kwamba taarifa zetu ni ndefu, zina vitu vingi.
Nadhani 3 kuwa tunaweza kuuza kwa bei ya jumla na kwa bei
Kwa hiyo tunataka kuripoti kwa style ya flexibility ambapo tutasegment taarifa. Yaani kama ni taarifa ya ajira, tutatoa taarifa ya ajira kwa mwaka huu kwa makampuni ya uziduaji, tutatoa taarifa ya mapato ambayo serikali imekiri kupokea au makampuni yameripoti kutoa, tutatoa taarifa inayohusu ajira.
rejareja. Na kwa wale ambao ni wanunuzi ambao wananunua na kuuza kwa hapa Tanzania, tuliwaomba kwamba wajirejiste, wawe pamoja, ili tuweze kufunga contract.
Na tunataka kwenda mbali zaidi. Saa hizi tunachotaka kukifanya TEITI ni kuweka wazi taarifa za umiliki wa hisa katika makampuni ya uziduaji ili Watanzania wajue Kampuni hii inachimba, nani ana hisa hapa, nani ana hisa hapa.
Tulikutana tukasema labda kwa mwezi unaweza ukauza tani 7 Na tunafunga mkataba wa biashara, tunakupa bei ambayo
Kwa hiyo utaratibu ukikamilika, tunazungumza na makampuni, serikali inazungumza na makampuni kuona namna gani hilo litafanyika.
huwezi, yani sio ile bei ya kuuza sokoni, kwa maana kwamba ukiuza ile bei ya sokoni basi huwezi kupata faida.
Lakini lingine kubwa, tunataka kuweka wazi mikataba inayoingiwa katika sekta ya uziduaji, kwa maana kwamba mikataba inayoingiwa katika sekta ya madini, sekta ya gesi na sekta ya mafuta.
Changamoto sasa iko kwa hawa ndugu zangu ambao wanauza, yani hataki kujirejista, hataki kukubaliana na wewe, lakini yeye.
Hicho ndicho tunachokifanya, na tunawaomba sana wananchi msome taarifa zetu.
Swala ambalo limepewa kipaumbele kikubwa sana, tofauti kabisa na mtaani kwetu na biashara zingine.
Taarifa hizi zinapatikana kwenye mtandao kupitia tovuti ya TEITI, lakini pia tuna dashboard ambayo inakuwa ina summary.
Sasa ukija na ule uzoefu wako wa biashara nyingine ukaingia.